Kwa majina naitwa Engineer Charles Pambe, ni meneja wa RUWASA wa mkoa wa Songwe. Katika mkoa wa Songwe tunaendelea na utekelezaji wa miradi ambayo inayoendelea. Mpaka tunavyoongea tumeshatekeleza katika wilaya zote nne, lakini pia tunaendelea kutekeleza katika mamlaka tatu ambazo tuko nazo kama RUWASA. Tuna mamlaka ya Mlowo, lakini pia tuna mamlaka ya Itumba Isongole kule Ileje, lakini pia tuna mamlaka ya Tunduma. Mamlaka hizi tatu RUWASA tunazisimamia na tunaona kabisa kwamba mpaka sasa zinaendelea vizuri. Lakini pia katika mwaka wa fedha tunaoendelea nao mpaka sasa tunavyoongea, kama mkoa kwa vijijini upatikanaji wa maji mpaka sasa kwa asilimia 73.5. Lakini pia kwa mjini ambapo tunaona kabisa katika mji wa Tunduma upatikanaji wa maji uko asilimia 65 na mji wa Mlowo uko asilimia 44.5. Na kwa Ileje upatikanaji katika mamlaka yetu ya Itumba Isongole upatikanaji wa maji uko asilimia 75. Kwa hiyo kama mkoa kwa sasa upatikanaji wa maji uko asilimia 70. Kwa hiyo utaona kwamba tangia RUWASA tuianze mwaka 2019 tulikuta coverage ya maji au upatikanaji wa maji uko asilimia 47. Utaona kwamba kutoka asilimia 47 mpaka leo tunavyoongea upatikanaji wa maji katika mkoa wa Songwe ni asilimia 70. Na zipo jitihada kubwa ambazo zimefanyika. Wakati tunaanza RUWASA tulikuta miradi ambayo ilikuwa haifanyi kazi vizuri. Tulikuwa na mradi wa Ihanda, kwa sasa unafanya kazi vizuri. Lakini pia tulikuwa na miradi mingine kule Ileje, Malangali, na yenyewe miradi yote ambayo tulikuta haifanyi kazi vizuri kwa sasa inafanya kazi vizuri. Lakini pia kwa wilaya ya Mbozi ambapo tulikuwa na miradi ambayo haifanyi kazi vizuri mpaka ninavyoongea, tulikuwa na mradi wa Harungu, mpaka sasa wako fundi wako kule na wameshamaliza matenki. Tunategemea kwamba ndani ya mwezi huu kabla hujaisha mradi wa Harungu ambao ulikuwa ufanye kazi vizuri na wenyewe utakuwa unatoa maji vizuri. Tulikuwa na mradi kule Utambalila ambapo tulikuta mradi ule ufanye kazi vizuri, lakini tumechimba kisima ambacho kina maji mengi na wenyewe tunategemea ndani ya mwezi huu mradi ule utakuwa unafanya kazi vizuri. Lakini pia tulikuwa na mradi kule Maninga, tukanunua generator mpya na tumeshaiweka na kufanya majaribio, tunaendelea na marekebisho kidogo, na wenyewe ulikuwa ufanye kazi vizuri, pamoja na mradi kule Rungwa. Kwa hiyo miradi hii yote ambayo ilikuwa na changamoto tunategemea mwisho wa mwaka wa fedha huu 2021 ndani ya mkoa wote wa Songwe miradi yote itakuwa inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kulingana na bajeti ya mwaka unaoanza kwa sasa tunategemea kuwa na bajeti ya zaidi ya bilioni 18 kwa mkoa mzima. Bajeti hii inategemea kwamba tutatekeleza miradi mbalimbali katika wilaya zote, na tunategemea kwamba kwa kuwa mpaka sasa vijiji 109 ndivyo havina maji. Tegemea ndani ya bajeti inayoanza tutajenga miradi katika vijiji 50 ambapo miradi ile tumeshafanya usanifu. Kwa tuna imani kabisa kufikia 2023 inawezekana kabisa vijiji vyote vya mkoa tutakuwa tumekamilisha utekelezaji wote. Wananchi wa mkoa wa Songwe kwa ujumla, pale palipo na miundombinu, kwanza miundombinu hiyo inatumia fedha nyingi, niombe waendelee kuitunza. Lakini pia niendelee kuomba sana wananchi waweze kulipia bili ya maji. Nikianzia na mji wa Mlowo, mradi mamlaka yetu imekabidhiwa, niendelee kuwaomba sana kwamba walipie bili za maji kama jinsi wanavyopata huduma. Lakini pia tunapolipia bili za maji ndio miradi inaweza kujiendesha kwa uzuri. Niombe sana hilo, lakini pia tutunze miundombinu ya maji. Pale unapoona maji yanavuja, leakage mtaani, kwa sababu namba zetu za simu zipo, ni vyema basi ukawasiliana na mamlaka husika kutoa taarifa ili basi tuweze kuziba maji yale. Na niendelee kuomba tena, niendelee kuomba pale panapokuwa na changamoto ya huduma ya maji, ni vyema wananchi wakatoa taarifa kwa uongozi na asitoe taarifa mtaani, kwa sababu mtaani inawezekana akatoa taarifa kwa kuvishoka. Niendelee kuomba pale unapopata changamoto maji hayatoki au changamoto yote ya maji, awasiliane na ofisi za mameneja wa wilaya kule waliko, lakini pia hata mamlaka za maji.